Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Hii ni video ya hatua ya tatu, jinsi ya kusuka nywele mwanzo mpaka mwisho. Kama ulifuatilia video ya hatua ya kwanza na hatua ya pili, mafunzo haya ya hatua ya tatu yatakuwa rahisi sana kwako na utaweza kuelewa kwa haraka. Tunaanza kwa kukata mstari. Jinsi ya kukata mstari nimeeleza katika hatua ya kwanza. Utakata mstari wako mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha mstari umenyooka na kumbuka tunatumia chanuo la mbao katika ukataji wa mstari. Kama inakuia ugumu jinsi ya kukata mstari, unatakiwa unyooshe kuanzia puani, maana kichwa huwa katikati kwake kunatokea kuanzia puani. Halafu nitakata na pembeni ili nipate usawa wa nywele. Nitakata mstari wa pembeni ili nywele yangu nikiwa naisuka nijue naishia wapi. Hapa nitasuka nywele ya katikati kwa wote muweze kuelewa, kwa sababu nywele ya katikati haina ugumu katika kusuka. Kwa hivyo nitasuka nywele ya katikati kwa wewe mwanafunzi wangu uweze kuendana na mimi na usione ugumu katika kujifunza. Nikishamaliza kukata mstari na chana kwa kutumia chanuo la plastiki. Halafu naanza kusuka. Utaweka vidole kama hapa ninavyofanya, halafu utaanza kwa kuchukua kanywele kadogo, unakaleta katikati, unakalaza kwa kidole gumba. Mkono wa kulia unaenda unachukua tena kanywele kadogo ili ukalete katikati. Ile ya katikati inatakiwa itolewe ipelekwe pembeni na huu mkono wa kulia ulioleta nywele. Kwa hivyo ukipeleka pembeni, huu mkono mwingine utaileta tena nywele nyingine namna hiyo. Ukileta nywele katikati, iliyopo katikati itatolewa na ile ya mkono mwingine kama ninavyofanya hapa. Naomba uniangalie vizuri, na kama hapa unaona naenda haraka, naomba fuatilia video ya hatua ya pili. Nilienda polepole, halafu nilifundisha kwa kusuka vipande vipande. Kwa hivyo hapa naelekeza kwa wale ambao wameshajifunza hatua ya pili. Hapa naelekeza jinsi ya kuisuka nywele mwanzo mpaka mwisho. Utasuka nywele yako na kumbuka, kipindi unasuka usiwe unachota nywele nyingi nyingi. Ukiwa unachota nywele nyingi, macho yako hayatakuwa mazuri. Nikisema macho namaanisha hicho cha katikati kimstari kinachotokea kama kimesukwa. Hayo ndo macho yatakuwa makubwa makubwa, halafu yamebebana bebana. Ili utoe vimacho vidogo vidogo kama hapa nilivyotoa, inatakiwa uchote kanywele kadogo kadogo. Na kwa wanafunzi wangu hapa hatutakata nywele. Kwa hatua ya pili hapa tulikuwa tunaifunga nywele, lakini hapa unatakiwa ujitahidi uende na nywele mpaka mwisho.
Kipindi unaendelea kuangalia video hii, naomba nikukumbushe kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Tunaendelea. Ukiwa unasuka uwe unahakikisha nywele haziingiliani. Hizi za pembeni hakikisha umezibana vizuri zisije zikaingiliana, nywele ikakaa vibaya. Kwa hivyo ndo maana hapa mimi unaniona nazitoa za pembeni. Ili uweze kusuka, unatakiwa kwanza uiangalie video hii mwanzo mpaka mwisho, halafu uisave, yani au uidownload kabisa. Halafu kinachofuata utatakiwa utafute na wewe mtu ambaye mwenye nywele fupi. Kumbuka nilikwambia ili uweze kusuka unatakiwa uanzie na mtu mwenye nywele fupi. Tafuta mtu mwenye nywele fupi, anakushikia simu, unakuwa unaangalia huku unasuka na wewe unafanyia mazoezi. Naamini ukifanya hivyo utaweza kusuka mwenyewe na watu watapenda sana kusuka kwako na itakuwa chanzo cha ajira kwako. Tunaendelea kwa kusuka nywele yetu. Tutageuza nyuma ili tuone hadi mwisho tunasukaje. Nitazame kwa makini jinsi ninavyoishika nywele, na wewe ndiyo unatakiwa uwe umeishika nywele namna hiyo. Hivi vidole viwili vya mwisho ambavyo huwa havifanyi kazi, kazi yake. Hivi vidole viwili vya mwisho ambavyo huwa havisuki, kazi yake ni kuweza kuzishika hizi nywele ambazo hazisukwi ili zisichanganyikane. Kwa hivyo na venyewe vina kazi yake katika kusuka. Ukiwa unasuka tafadhali usiwe na haraka. Ukisuka kwa haraka ili umalize, itakufanya nywele yako itokee vibaya, itakuwa na malundo malundo. Na ukianzia kwa nywele kubwa, hapa jinsi ya kusuka hadi mwisho itakushinda mkononi, namna ya kuzishika mkononi. Na kama haujaelewa vizuri, naomba uangalie hii video mara nyingi nyingi. Angalia hata mara 4, mara 5 mpaka utaelewa. Na kama unaona ni ngumu kwako kuwa kama haujaelewa tena, anzia hatua ya kwanza. Angalia hatua ya kwanza vizuri, fuatilia pia hatua ya pili. Kwenye kukazania, naomba ukazanie kwenye hatua ya pili. Alafu hii hatua ya tatu itakuwa rahisi sana. Namna hii nimesuka mpaka mwisho. Na kinachowashinda wengine ni huku mwishoni, unakuta anavuta nywele ya upande, yani nywele ya chini anaivuta mapema kabla hajafika hiyo sehemu husika. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo nywele itakatika, utakuwa unakata nywele za mteja wako au nywele za mwanafunzi wako. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.